Yo, what's popping mtazamaji wa Africa Now. Leo nimedondoka mpaka Lagos, Nigeria. Of course nimekutana na story kuhusiana na mwigizaji maarufu wa filamu za Nollywood. Huyu anajulikana kama Regina Daniels. Hope pia utakuwa umesikiliza story yake na mume wake. Of course ametoa tahadhari kali kwa mume wake wa zamani Ned Nwoko akidai kuwa amekuwa akimnyanyasa kwa muda mrefu sana. Katika ujumbe mrefu ambao aliuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, Regina amedai kuwa mumewe huyo alimfanya kifungoni tangu akiwa na umri wa miaka 17. Kwa sasa anapigana kwa ajili ya kupata uhuru wake. Imagine. Aidha, Regina alidai kuwa Ned Nwoko alihusika katika kujaribu kuharibu jina lake hadharani na faraghani pia, na kwamba anataka kuharibu maisha yake kwa kila namna. Katika ujumbe huo pia alieleza kwamba mumewe alimwagiza kwenye matumizi ya dawa hatarishi za kulevya kama ecstasy, molly, ili kumridhisha yeye binafsi. Imagine. Regina aliendelea kuandika kwamba niliharibu maisha yangu kwa kusema nilitumia dawa za kulevya. Wewe unajaribu kuleta uzushi? Uliniletea dawa za kulevya ambazo zinaitwa ecstasy, ambapo ili kujifurahisha wewe mwenyewe. Pia alidai kuwa Ned Nwoko anapanga kuchukua udhibiti wa watoto wao wawili kwa kuwasilisha ripoti ya udanganyifu kuhusu matumizi ya dawa za kulevya. Kuja na ripoti ya udanganyifu kuhusu dawa za kulevya kwa sababu tu unataka kuwachukua watoto wangu ni kitu cha ajabu sana na kinachopunguzia heshima yako binafsi. Aliandika hayo Regina kwenye ujumbe ambao aliuandika kwenye mtandao wa kijamii Instagram pamoja na Twitter, na hadi sasa Nwoko bado hajajibu chochote na hajajibu kuhusiana na tuhuma hizo mpya ambazo mke wake Regina Daniels ameendelea kuzisema kupitia mitandao yake ya kijamii. Na sisi tumeona hii story pia inafaa uweze kuifahamu kwa sababu Regina amekuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, hususan Lagos, Nigeria. Of course filamu ambazo amekuwa akiziigiza pale Nollywood zimekuwa ni filamu pendwa sana, na ni mwanadada ambaye anajulikana sana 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 Nigeria. Of course swala hili linaendelea kuibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa wafuasi na wadau wa mastaa wa Nigeria, huku kila upande ukijaribu kuilinda jina lake na hadhi yake. Hii ni Africa Now, mimi naitwa Chance TZA.